Wiki iliyopita kiongozi wetu, katibu uenezi wa chama, alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na matukio ambayo hayapendezi yameanza kutokea katika kampeni za uchaguzi mkuu. Tuliwafahamisha matukio kadhaa ya utekaji, uteswaji wa wagombea wa vyama vya upinzani na hasa wagombea wetu katika jimbo la Ruangwa, na tungependa pia tulizungumze kidogo kuhusu eneo hili. Viongozi wetu wameshalizungumza, lakini ni eneo ambalo ningependa kulirudia kwenu, waandishi wa habari. Kwanza, mgombea wetu ndugu Ali Nangendekwa ambaye alikuwa ni mmoja wa wagombea ubunge katika jimbo la Ruangwa alipigwa na kujeruhiwa tarehe 9 mwezi huu, na taarifa ilitolewa polisi. Alitibiwa katika hospitali ya Faraja kule kule Ruangwa, na anaendelea vizuri na matibabu hivi sasa, lakini mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote hatua ambazo jeshi la polisi limechukua dhidi ya watu ambao walifanya matukio haya ya utekaji na uteswaji wa mgombea wetu huyu. Pili, mgombea mwingine aliyekuwa kwenye kura za maoni za chama chetu ambaye ndiye mgombea aliyeteuliwa na chama kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa, ndugu Joakim Ng'ombo, alitekwa akiwa Mkuranga na kupigwa na alitupwa Mkuranga. Yani baada ya kutekwa aliokotwa akiwa yuko Mkuranga akiwa na hali mbaya sana. Alitibiwa hospitali Temeke na jana amezidiwa baada ya hali yake kuwa mbaya sana, na sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Na taarifa ilitolewa polisi kwa RB namba 896 ya 2020, na hivi tunavyozungumza amelazwa baada ya kuwa ameokotwa akiwa na hali mbaya sana kule Mkuranga. Sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Watatu, ndugu Bakari Abdallah na Nyambo alifuatwa nyumbani kwake akashambuliwa kwa mapanga na sasa hivi yupo kituo cha afya Mbekenyera kwa ajili ya matibabu. Matukio yote haya yaliripotiwa polisi na taarifa zinaonyesha kwamba, na ni dhahiri kabisa kwamba kutekwa, kupigwa na kutupwa porini kwa wagombea wetu hawa ni matukio ya kisiasa.